Bwana, tukiwa tumesaliwa na masaa machache kuelekea kwenye mchezo wa fainali ya Muungano pale visiwani Zanzibar, Yanga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dimba la New Amaan Complex. Bwana, tukatabiri vikosi ambavyo pengine huenda vikavana kwenye mchezo huo wa fainali. Kwangu mimi ninakwenda kukutabiria vikosi vyote viwili, halafu nawe pia utatabiri vikosi vyako kuelekea kwenye mchezo huo, na atakayepatia basi atajipatia zawadi nono kutoka Yuhoma Online TV. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa kombe la Muungano, bwana, mimi nakuletea utabiri wa vikosi vyangu kwa upande wa Simba na Yanga, alafu nawe pia kwenye comment section hapo unaweza ukashare nami pia pengine unadhani ni lineup zipi ambazo pengine zitavana kwenye mchezo huo. Sasa kwa upande wa Simba Sports Club, kwa upande wangu bana, golini natabiri atakuwepo Tanja Kasari, nyota golikipa nambari 1 wa klabu ya Simba Sports Club atakuwepo golini, lakini nambari 2 atakuwa Shomari Kapombe, Baba Esther. Nambari 3 ni Nickson Kibabage, nambari 4 ni Rushine Deluk, nambari 5 atacheza Ismail Tule, nambari 6 atacheza Yusuf Kagoma, nambari 7 atacheza Libasse Gueye, nambari 8 Alassane Kante, nambari 9 ni Selemani Mwalimu, nambari 10 ni Clatous Chota Chama, alafu nambari 11 ni Anicet Oula. Kwa upande wa Simba Sports Club, huo ndio utabiri wangu ambao naona kabisa kwamba kocha Steve Barker anakwenda kuingia na kikosi hiki ambacho nimekujuza hapo. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba bwana, utabiri wangu ni uko hivyo. Sasa kwa upande wa Yanga bwana, Yanga kama kawaida Djigui Diarra mara baada ya kutoka kwenye ile adhabu ya mechi tatu, sasa amerejea. Djigui Diarra atakuwepo golini. Nambari 2 atakuwa ni Patrick Israel Mwenda. Nambari 3 ni Chadrack Boka, nambari 4 ni Abdullah Bacca, nambari 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 ni Mohamed Damaro, nambari 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 ni Duke Abuya, nambari 9 ni Prince Mpumelelo Dube, nambari 10 ni Alan, nambari 10 atacheza Allan Okello na nambari 11 atakuwepo Pacome Zouzoua. Hicho ndicho kikosi changu cha utabiri kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo kwa upande wangu huo ndio utabiri kuelekea kwenye mchezo huo wa Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa kombe la Muungano, mchezo wa fainali ambao unakwenda kupigwa pale visiwani Zanzibar majira ya saa 2:15 usiku. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi changu kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 29, Simba dhidi ya Yanga. Lakini pia tumeona kila ambacho kocha Suleiman Matola pamoja na Semfuko kwenye press ama kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo huo bwana, yamezungumzwa kwa upande wao. Kwa upande wa nyota Semfuko bwana, yeye kwa upande wa wachezaji ama akiwakilisha wachezaji wa Simba amesema wachezaji wote tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, tupo tayari kwa ajili ya kupambana na kuhakikisha tunachukua taji hili muhimu. Ndicho ambacho amekizungumza. Kwa upande wa Selemani Matola, kocha msaidizi, anasema ni fainali na siku zote hakuna fainali rahisi. Tumejiandaa kucheza mechi hiyo ngumu na tutakuwa makini katika kila idara, tutakuwa vizuri kwenye kushambulia na kuzuia ili kupata ushindi. Hayo ni maneno ya Selemani Matola mbele ya waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali ya kombe la Muungano dhidi ya watani wao Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga pia kocha Pedro Gonçalves amezungumza kuelekea kwenye mchezo huo, na moja kati ya maneno ambayo amezungumza anasema Yanga inapokuwa ndani ya Tanzania bara au visiwani ipo nyumbani. Yanga inapokwenda popote ndani ya Tanzania ipo nyumbani. Tumepata mapokezi mazuri sana kila sehemu tuliokwenda. Hapa Zanzibar tupo nyumbani. Natarajia kuona mashabiki wakimiminika kwa wingi uwanjani siku ya fainali. Natamani kushangilia pamoja na mashabiki kwenye mchezo huo. Amezungumza hivyo, lakini akaongeza pia anasema mara nyingi huwa natazama zaidi mwenendo wa klabu yangu na si vinginevyo. Ninao wajibu wa kusaidia wachezaji wangu kuimarisha viwango vyao. Wachezaji wangu wote wapo vizuri, wamejiandaa sio tu kucheza fainali bali kutoa burudani. Tutakwenda kuburudisha na sio tu kucheza fainali. Nina matarajio makubwa kutoka kwa vijana wangu. Ndicho ambacho amekizungumza Pedro Gonçalves. Lakini pia akaongeza anasema tulipoanza msimu tuliweka malengo yetu, yapo mashindano ambayo yalikuwa kipaumbele chetu. Ukiachilia mbali kuwa na kipaumbele kwenye mashindano, msimamo wetu kama klabu ni lazima kushinda kila mechi bila kujali tupo mashindano gani. Kwa kuwa tupo hapa, hatuna budi kushinda mchezo wote uliopo mbele yetu. Ndicho ambacho amekizungumza Pedro Gonçalves, kocha mkuu wa klabu ya Yanga kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nimeona nikujuze, lakini kubwa zaidi ni utabiri wa vikosi ambavyo pengine huenda vikaenda kuvaana kwenye mchezo huo wa fainali, na kama ambavyo nimekujuza kwamba nawe pia unayo nafasi ya kuweza kutabiri vikosi vyako kwa upande wa Simba na Yanga, alafu baada ya hapo kama vikosi ambavyo umetabiri vitakuwa vyenyewe, basi utapata zawadi mara baada ya kuweza kutabiri nawe pia vikosi vyako. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze kuelekea kwenye mchezo huo wa fainali wa kombe la Muungano, Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Lakini taarifa ambayo kwa Yanga ni kukosekana kwa Mohamed Hussein Tshabalala, na ndio maana pia hata kwenye lineup ama kwenye utabiri wangu kwa upande wa kikosi cha Yanga sijamuweka, ameanza Boka pamoja na Mwenda. Kwa hiyo Zimbwe ataikosa dabi ya kesho, na iko hivyo kwamba Zimbwe atakuwa si sehemu ya kikosi cha Yanga kwenye mchezo huo wa fainali. Lakini good news ni kwamba Yanga ni kurejea kwa Depu, lakini pia kurejea kwa baadhi ya nyota ambao walikuwa majeruhi. Tumemwona Depu akirejea kwenye michuano ya Muungano na ameshakwisha kucheza baadhi ya mechi kadhaa. Kwa hiyo pia huenda pia kesho kocha akiona inafaa basi atamwanzisha, lakini kwenye lineup yangu ama kwenye utabiri wangu Depu hatoanza, kwa maana ataanza Prince Dube, maanake Depu anaweza akapata nafasi kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo nimeona nikujuze, lakini pia tayari Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, ameshakwisha kuwasili kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuishuhudia timu yake ikicheza mchezo wa fainali dhidi ya Simba Sports Club. Bana, tamu ni nyingi kwa mashabiki wa timu zote mbili, wameendelea kutambiana, joto limekuwa kubwa kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo tunasubiri na kuona nini ambacho kitajiri, nani atakwenda kuwa bingwa wa fainali hiyo ya kombe la Muungano ambayo inakwenda kuwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Yanga, na mara baada ya hapo tarehe 3 Mei dabi tena, Kariakoo dabi, Simba dhidi ya Yanga kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kazi kwako pia nayo kutabiri vikosi vyako ambavyo unahisi kocha Steve Barker pamoja na Pedro Gonçalves wanaweza akaingia navyo. Alafu kama ubashiri wako utakuwa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.